Bana, hii ni sehemu ya 7.
Okwu ya Alite niile dị n'ime ite.
Anasema nzelite nine ndinite.
Alite. Ga. Nya.
Nya.
Ite niile.
Leo lazima tukakandamiza.
Cha cha.
Chachamura.
Te.
Chachamura che.
Ụjọ adịghị ya.
Wachacha ni aje.
Anụ keke mpi.
Huni kesegi.
Mpi.
Sasa unaambiwa ni mwendo wa kwenda kufanya maandalizi, ni mwendo wa kwenda kusababisha.
Anụ ufe.
Mwanaume leo anabeba begi la dawa mazima, yaani anaondoka kwenye kilinge kwenda kuliamsha huko huko ambako anasema ndiko sehemu anaona kwamba kuko sawa, sehemu pa burudani, basi yeye ndiko sehemu anaenda kukandamiza. Sasa leo anachomoka
Oke mmụọ isi analụ ufe. Oke mmụọ iji isi.
mwanaume, anaenda mbele, anarudi nyuma. Sijajua kama ataondoka na kikosi kizima au ataondoka na uraia wake, bado sijajua vizuri.
Analụ.
Moto unawaka kuonesha kwamba safari yao iko vyema zaidi, yaani hakuna kipingamizi wala hakuna shida yoyote. Leo hawa walibaki, na maana waliondoka wawili, lakini sasa huku tunamkuta Ezedibia, mashine ya kazi, anakuja na gari yake taratibu. Ni tajiri mmoja makini sana, mtu mwenye pesa zake, mganga mkweli, mganga msema kweli, mganga anayewasaidia watu, mganga ambaye anayesaidia, ambaye hahitaji kwamba uweze kumrudishia chochote. Kazi yake ni kuweza kukutoa katika vifungo ulivyoweza kufungwa na kuweza kukufanya kuwa huru. Sasa leo alialikwa kwenye mjengo wa Ucheima, alialikwa kwa ajili ya kuja kufungua mjengo huu. Inaonekana labda ni hoteli kubwa kwelikweli. Sasa magari yamepaki, watu wako katika hali ya burudani, kuweka mipango sawa zaidi. Hatimaye mlango unafunguliwa taratibu. Dereva mkali, mtaasisi, mkali wade, wanasema ni mganga wa ukwe, wanamwita Ezedibia. Anatoka namna hiyo na hawa wasaidizi wake, au tunasema brighters, kwa namna moja au nyingine, basi wamekamata mpunga namna hiyo kuhakikisha kwamba wanamwagia mpunga chini. Mwanaume anatembea juu ya pesa, mwanaume anatembea, pesa inamwagwa namna hiyo. Taratibu sasa ni mwendo wa kuingia ndani. Yaani utafikiri ni mkali, yani utafikiri ni litajiri la ajabu, kumbe ni liganga la kienyeji, lakini sasa ndio hivyo, pesa ishalikubali. Wewe kama linasaidia mtu unafanikiwa isee. Kwa nini wasirudishe asante? Lazima warudishe asante. Tatizo liko kwetu sisi sasa. Hiyo ndo balaa ilipo. Aha. Mwanaume anafika anacheka namna hiyo, anatabasamu. Pesa imemwagwa. Hizo zinaitwa naira. Mwagwa chini namna hiyo. Bidi kupewa mabunda naye. Anataka akasababisha huko. Sasa Ucheima kama kawaida naye kafika hapo. Ni muda wa kuzimwaga namna hiyo. Kuna matajiri wengine nao waliingia wakamsapoti. Halo. Watu wana pesa isi. Alafu mwanaume anakula mziki mdogo mdogo namna hiyo. Anakula ngoma taratibu. Wanamuita the white man. Wanamuita Ezedibia. The White Shark. Kuna mmoja alikuwa anajiita White Shark. Tafuta hiyo mashine moja safi, wanasema ni occultic marriage. Wanasema ni occultist marriage, ndoa ya kichawi. Alikuwa anajiita White Shark. Huyu mkali anapendaga sana rangi nyeupe. Ukimwangalia picha zake nyingi nyingi, mavazi yake yanayotumia ni meupe. Ni mavazi makini kweli kweli. Inaonekana ni safi, lakini bila shaka chooni aliachagi kwenda. Sasa hapo kidogo ndio kwenye mapungufu. Sababu ukiwa msafi alafu unajiita msafi wakati unaenda chooni, maana yake wewe akili zako zinakuwa kidogo haziko sawa. Wasafi ni wale ambao hawanyi bana. Wewe ukiwa tu unaenda chooni ujigundue tu kwamba wewe ni mchafu kama wachafu wengine, ila tu tumepishana viwango vya uchafu. Ndio hivyo. Kama unabisha basi niambie ni uongo. Wote ni wachafu ila tunapishana viwango vya uchafu. Hakunaga msafi. Haya. Bana, hii ni sehemu ya 7. Sasa kumbuka kule mtaasisi mtaalamu anamuita Nnaemeka ameapa, amesema kwamba leo ni siku ya mwisho ya mkali. Wanamuita Ikenna au Ezedibia. Kwa maana leo lazima kitaumana hapa. Sasa mwanaume alifika, hatimaye aliwekwa kwenye meza yake makini kweli kweli. Vinywaji viko hapo na hatimaye anakaa kwenye meza kuu.
Vipi, kuna mtu kakanyaga waya huko? Ao.
And gentlemen,
Anasema jamani, mabibi na mabwana, niseme karibuni sana katika siku muhimu, siku makini sana ya mimi kuweza kufungua mjengo wangu hoteli hii.
I welcome you all.
Na hii mimi jina langu naitwa Ucheina na nimewaalika katika shughuli makini sana. Hii ni hoteli ambayo inahitaji iweze kusaidia watu tena wa viwango vya chini.
I want to thank you the special.
Watu ambao ni kama sisi, watu ambao wanakuwa na uwezo mdogo. Msiogope hali ya jengo au vipi. Kinachotakiwa ni nyie kuweza kufika na kupata msosi na kuchukua vyumba hapa. Kama una sherehe yako, basi ukumbi huu utakufaa zaidi. Lakini niseme namtambulishe kwenu mkaliwade mkali mtaasisi wanamuita Ezedibia.
For me.
Ezedibia ni kama baba kwangu, ni kama kaka kwangu, ni kama kila kitu kwangu, kwa sababu amenisaidia katika mambo mengi.
Once again, put our hands together for
Niseme kitu kimoja, huyu kwangu ni kama mzazi kabisa. Hey. Sasa mara ghafla hatimaye wanasema pilau imeingia mlenda, anaingia mwanaume anamuita Nna Emeka. Sasa haka kanakuja kakagusanishwa kwanza, amegusanishwa. Maisha hiyo, yani hajaguswa. Si mnawanga. Sasa huyu msanii anakuja naye akagusanishwa. Maskini ya Mungu Dominickfame. I see.
I told you that I will come.
Anasema nilikuambia kwamba lazima nije na leo nimekuja. Sasa lazima tumalizane kati yangu mimi na wewe.
That bites a tortoise
Anasema yani wewe mimi nakushindwa kukuelewa.
wounded me.
Sasa kwa sababu umevuka mipaka nitakufunza adabu.
Solo okpokolo.
Logogum.
Kilikili ka a na-ekili
Gigirigirigigadigigu.
Na mabe amarko ne bono makonya mako.
Sasa ngoja nikwambie Zedibia.
Today will be your last day on earth.
Leo nafikiri itakuwa ni siku yako ya mwisho, kwa sababu lazima nikufunze, lazima nikugaie kile ambacho nilichokuandalia.
I've been giving you.
Anasema utaweza. Brother, utayaweza.
The wrong profession.
Anasema wewe ni mtu ambaye umekosea sana, yani professional yako wewe ni mbaya. Umepita sehemu ambayo sio sahihi. Akagusanisha kwanza. Kuna raia mmoja kule akawa amepigwa ise. Ameanguka huyo. Sasa mwanaume ikabidi kwanza kuweza kuzuia raia au sizuru raia. Hebu kamata, kamata hii nikuoneshe. Kamata hii. Baba unajiweza? Shika na miwani, shika na miwani.
Only a foolish snake
Anasema sasa wajinga kama wewe kazi yao ni kuwafunza.
mouth.
Sasa ngoja nikuoneshe kwamba mimi ni nani. Sio tu kwamba najua kutibu, hata na michezo hii naiweza. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kamata hiyo. Katumwa ngoma kwanza. Yes. Aha.
You want to show me what you got?
Wewe unafikiri kwamba unaweza? Ngoja sasa mimi nikuoneshe hiyo kubwa kuliko. Mwanaume akaikusanya, akaikusanya, akaimeza. Anasema aka nikakijinga aka. Anasema nikakijinga eh. Sasa ngoja nikupe nyingine hiyo. Watu wanalogana kwa vimbola hapa. Ezedibia. Na mkali wanamuita Nna Emeka. Kila akifanya hivi ni bila bila. Anasema girigiri gaga gugo saga. Sasa ngoja nikuandalie kubwa kuliko brother. Ngoja nikuoneshe kwamba mimi ni nani. Anasema ngoja na mimi nikuoneshe. Ngoja nikuoneshe. Tupwa ngoma. Hatimaye kila mmoja fimbo yake ina nguvu. Sasa hatimaye alikuja mchungaji akaanza kuweza kuomba hapa.
The name of Jesus. The mighty name of Jesus. I destroy you.
Anasema na kuangamiza wewe pepo mchafu kwa jina la Yesu, na kuangamiza kwa jina la Yesu, toka nguvu za Yesu.
Jesus Christ. Shall confess this Lord.
Anasema leo lazima utasema yote, leo lazima utasema kile ulichokifanya ni katika jina la Yesu. Sasa wakati anaomba mchungaji huyu anapata shida, lakini Ezedibia bado amesimama. Mchungaji ameamua kuweza kusali. Mwaga maji ya baraka, mwaga
The name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
You. You are supposed to be in church singing.
Anasema sasa nafikiri uko sawa. Anasema ya.
It was a wrong profession.
Anasema nimeshakwambia kwamba wewe umepita njia ambazo sio sahihi.
Sasa anachokifanya mchungaji, acha amwagie maji.
Affected.
Anasema vipi? Kwa nini maji haya ya baraka ya kuathiri wewe?
Modern oracle.
Anasema mimi ni modern oracle.
I represent the highest force of power.
Nilishaweza kutambulisha nguvu ambayo ni kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Na melụ mgbasa.
Na nilishakwambia toka mapema kwamba tunafanya kazi pamoja, ila tunafanya kwa Mungu mmoja, lakini vitengo tofauti. Kwa hiyo maji yako mimi hayawezi kunisumbua bana, sababu na mimi pia
Simply means we are in different ways.
nafanya mambo mazuri. Kwa hiyo mimi nimesema utofauti wetu uko tu hapo. Wewe uko kanisani, mimi niko mtaani.
But positivity.
Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, kazi zetu ni moja. Sote ni kusaidia watu. Ameondoka mwanaume. Alichokifanya alimgusa huyu. Bila shaka ni yule msanii. Msanii wa watu yule. Dominic akanyanyuka. Hey baba jamani. Wa. Mbele. Arudi tena huyo. Sasa hatimaye Ezedibia aliondoka. Mchungaji alishangaa, inakuwaje maji yake ya baraka hayakumzuru mganga huyu, yani Ezedibia. Ezedibia alisema nguvu zake zinatoka kwa Mungu Baba Muumba na anasaidia watu kama jinsi.